Akizungumza wakati wa ufunguzi wa semina elekezi kwa wafanyabiashara, wazalishaji, waigizaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi jijini Mwanza, Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza Uchumi na Uzalishaji, Emily Kasagara, amewataka wafanyabiashara kutimiza wajibu wao kwa kuweka uzalendo mbele, kuhakikisha bidhaa zinazoagizwa na kusambazwa na kuuzwa nchini ni bora na salama.
Katika kuhakikisha wafanyabiashara kama wadau muhimu wa ubora na usalama wa bidhaa wanajengewa uwezo wa kujua majukumu yao katika kuhakikisha Watanzania wananunua na kutumia bidhaa zenye ubora na ambazo ni salama kwa mazingira. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita pia kupitia shirika letu la viwango inahakikisha kwamba wafanyabiashara sasa tuone na tufahamu umuhimu wa kuwa na bidhaa zenye ubora lakini ambazo pia ni salama.
Afisa wa usalama wa chakula kutoka shirika la kudhibiti viwango TBS, Lulu Mwasulama, amesema wamekutanisha wafanyabiashara hao ili kuwajengea uelewano kuhusu matakwa ya viwango vya bidhaa ambavyo wadau wanashughulika nazo.
Tunaamini katika uelewa wa wadau, wakielewa wajibu wao kwa mujibu wa sheria, lakini pia kwa mujibu wa viwango mahususi, maana yake hata sisi kazi yetu inakuwa ni rahisi. Maana yake na sisi tuna uhakika wa Tanzania watahudumiwa kwa bidhaa ambazo ni salama. Kwa mfano, bidhaa za ujenzi, mtu anajenga nyumba mara moja kwa kujidunduliza. Ni matumaini yetu na matarajio yetu sisi kama shirika la viwango kwamba ujenzi ufanyike kwa bidhaa ambazo ni bora. Thamani ya kitu iendane na ubora. Ndio maana tumewakutanisha hapa kuwaambia matakwa ya viwango vya bidhaa ambazo wanazalisha ama wanazouza. Sio kwamba wakidhi, lakini tunakumbushana mara kwa mara. Kwa hiyo tukaona pia kwa wadau wetu wa vipodozi, sio kila siku tutangaze habari kwamba tumeteketeza tani kadhaa. Kwetu sisi hatufurahi, kama ambavyo tuliwahi kusema ile ni mitaji. Kama ambavyo tunawajengea wananchi uelewa juu ya masuala ya bidhaa salama, umuhimu wa kutumia bidhaa salama, iwe ni chakula iwe ni vipodozi. Vivyo hivyo na hawa ambao ni wadau katika sekta hiyo, wafanyabiashara, tuna haki ya kuwapa elimu hii.
Baadhi ya washirika waliohudhuria semina hiyo wamesema elimu waliyopatiwa itawajengea uwezo wa kubaini bidhaa za ujenzi ambazo ni bora kuliko ilivyokuwa zamani ambapo walinunua bila kuzingatia ubora.
Kwa sisi ambao tunahusika na uzalishaji wa mabati, tunafurahi kwa sababu hivi vigezo ambavyo tumeviona leo hii ni ambavyo sisi tunavifanya, na kuingia kwenye ushindani wa masoko, kuna makampuni ambayo ni majanti kuliko sisi.
Kwa kweli nimefurahia hii semina, imenisaidia na imenipa mwanga kuona kwamba jinsi ya kujua ubora wa vifaa vyangu katika kazi yangu ya ujenzi. Vitaniwezesha kuelewa kifaa kilicho kizuri na imara na ambacho chenye quality nzuri.